Zainab Abdullahi aliamshwa na mgurumo wa maji Septemba 10 pale mafuriko yalipofika. Alijitahidi kuokoa chochote angeliweza pamoja na watoto wake 10. Hata hivyo, wawili miongoni mwao walitoweka wakiwa njiani na wala hawajapatikana kufikia sasa.
To haka muka yi wani.
Baada ya mafuriko hayo, baadhi ya majirani walinisaidia kubeba watoto wangu kwa kuwa walikuwa wengi zaidi. Hata hivyo, tulipoteza binti wawili kutokana na dharura iliyokuwepo. Mmoja wao alikuwa na watoto sita na kufikia sasa hatujui walipo.
Mafuriko yalisomba zaidi ya nusu ya mji wa Maiduguri kufuatia kuvuja kingo kwa bwawa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Maafisa wa jimbo wanasema kuwa darzeni ya watu wamekufa na kwamba hadi watu milioni 1 wameathirika vibaya. Timu za uokozi zimekuwa zikihamisha maelfu ya watu kutoka maeneo yaliyoathiriwa. Maafisa wa jimbo wameweka makambi ya kushughulikia dharura, lakini wanasema kuwa kuna uhaba wa chakula na hifadhi kwa kila mmoja. Kwa waathirika wengi, hali iliyopo ni ya kujaribu kujiokoa. Aba Aji Umra ni mmoja wao.
Gaskiya abin da ya kasance da ni.
Tumekwama hapa na wala hatujapata chakula. Nashukuru kupata fedha kidogo kutoka kwa gavana siku chache zilizopita. Ndizo nimekuwa nikitumia kulisha familia yangu.
Miaka miwili iliyopita, mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea baada ya miongo kadhaa nchini Nigeria yaliua watu 600 na kukosesha makazi wengine milioni 1.4. Shirika la kibinadamu la Umoja wa Mataifa limesema kuwa hali iliyopo ni ya kutisha. Trond Jensen ni kutoka shirika hilo.
It is a profound crisis.
Ni janga kubwa sana ambalo limetokea katikati ya jingine, ambapo watu milioni 4.8 wanahitaji msaada wa chakula kaskazini mashariki mwa nchi. Tunachoshuhudia sasa ni watu waliokuwa na mahitaji awali wakiwa kwenye hali hatarishi hata zaidi.
What we are seeing is that already vulnerable people are now in a desperate situation.
Jimbo la Borno ni kitovu cha mapigano ya miaka 15 kati ya serikali ya Nigeria na kundi la kigaidi la Boko Haram pamoja na makundi mengine.
What we're also then focusing on is to make sure
Tunachozingatia zaidi ni kuhakikisha kuwa magonjwa hayaenei na kwamba serikali inaondoa watu kutoka maeneo yaliyoathiriwa, kwa kuwa ni dhahiri kuna tishio la kuzuka kwa magonjwa ya kuambukizwa.
the threat of communicable disease.
Mamlaka za Nigeria zimetangaza msaada wa dola milioni 1.8 katika kila jimbo lililoathiriwa ili kukabiliana na mafuriko miongoni mwa matatizo mengine yaliyopo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.